Karibu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna swali linasema hivi kwamba usifukuzie baada ya kulala naye, bali fanya haya. Wanawake wengi baada ya kulala na wanaume wanaanza kuwafukuzia, wanaanza kuwapigania, wanaanza kuwabembeleza, wanaanza kuwakimbilia. Sasa hilo ni kosa kubwa kuliko kosa lenyewe. Unapokuwa umelala na mwanaume, ina maana umeshapunguza credibility kwenye yale mahusiano, umeshapunguza ile nyota yako, umeshapunguza ile thamani yako, umeshapunguza ule mvuto wako. Sasa kama umeshapunguza mvuto alafu ukaanza kufukuzia yule mtu, ina maana unazidi kuporomoka. Unatoka kwenye lenki ya makanali unaingia kwenye lenki ya makuruta. Unatoka kwenye lenki ya urahisi unaingia kwenye lenki ya ubalozi wa mtaa. Nikiwa na maana gani? Hebu nisikilize kwa makini. Unapokuwa umeshiriki tendo kabla ya ndoa, kabla ya mwanaume kuweka kwenye ndoa, ina maana usifikiri kwamba umemvuta akupende. Hapana, pale umepunguza ile credibility ya kuwa wife material. Wife material ni yule mgumu kumuelewa mwanaume, ni yule mwenye misimamo, yule ambaye anaweka mipaka na kujua wakati sahihi wa kushiriki na wakati sahihi wa kuingia kwenye uchumba. Sasa inapofikia hatua ukajichanganya wewe ukalikoroga, alafu ukajikuta umelala naye chwichwi, umeshafanya, hauna namna ya kufanya. Ufanyeje? Kitu cha kwanza kabisa cha kufanya ni kuacha kumfukuzia na kuanza kuondoa kumwona wa kawaida, kuanza kutomfuatilia, kuanza kutoonyesha uhitaji kupitiliza, kutoanza kumtanguliza na kumwona sana, kwa sababu wanawake wanapokuwa wamelala na mtu wanahisi kama wameshajiweka wazi, wameshapoteza ule utu wao, wameshapoteza ile thamani yao. Kwa hiyo wako tayari waendeshwe kama magari mabovu na wale watu ambao wamelala nao. Badala ya kufanya hivyo, anza kuongeza thamani yako, weka mipaka, kwa sababu si umeshampa. Kwa hiyo lazima ili uongeze thamani na ili umfanye akuhitaji zaidi, lazima ujitoe, usimpe tena. Lakini pia hakikisha unajiboresha zaidi, yani tofauti na jinsi alivyokuwa amekuzoea. Unaongeza kama ni perfume vizuri, unanawa vizuri, unaoga vizuri, unavaa vizuri, unapendeza zaidi ya jinsi ulivyokuwa. Alafu unaanza kujiheshimu, yani hautaki tena masiara mzee. Unapofanya hivyo, ina maana inamtengenezea mindset, oh my God, this is a beautiful one. Sasa amekuwa, ameboreka, amepanda thamani. Kwa anaanza mwenyewe kukudevalue, kutoka kwenye level ya watu ambao ameshawatumia, bala na kupandisha viwango na kuweka kwenye level ya wanawake ambao wanafaa, kwa sababu sasa inawezekana ndo wametambua thamani ya maisha yako. Unajua mtu atakuthamini pale unapothamini maisha yako, lakini hakuna mtu, mwanaume, mwanamke au mtu yeyote duniani atakuthamini kama hujathamini maisha yako. Hakuna mtu atakuheshimu kama hutoheshimu maisha yako. Hamna mtu atakuwa tayari kuwa na wewe kama haoni wife material ndani yake au haoni udume ndani yako. Ulishawahi kuona wanaume wanaonyenyekea sana, wanalialia, wanapiga magoti? Ulishawahi kuona wanawake wanaong'ang'ania, hujanipigia simu, si hujafanyaje? Hayo yote ni kujitoa kwenye level ya watu wenye thamani, kujiweka kwenye level ya watu wanaokanyagiwa chini. Maisha yako lazima uzijue kanuni za mapenzi. Usipozijua kanuni, kila siku utakuwa unateseka, kila siku utakuwa unanyanyaswa, kila siku utakuwa unaendeshwa kama gari bovu. Lazima ifikie hatua usikubali kuwa unanyenyekea, unalilia, unahangaikia, unasumbukia kitu ambacho umeshashiriki nacho tendo la ndoa. Unavyozidi kufanya hivyo ndio unavyozidi kushuka thamani zaidi. Lakini unapoanza kurudisha majeshi yako, thamani yako, mwonekano wako, nguvu yako na kujipenda zaidi na kuweka mipaka na kusema sishiriki tena mpaka niolewe, nakupa uhakika atakuwa wa mchana kweupe. Naitwa Apostle Johannes John. Jaribu hicho kitu tu, ndani ya muda mfupi utaona matokeo yake. Kanuni hii Nimewashauri wanawake wengi mpaka leo waliokuwa wamekosa tumaini kwa wale watu ambao wamelala nao, leo wanaishi kwenye ndoa na wana furaha. Naitwa Apostle. I love you. Inawezekana una ndoa ina changamoto kubwa kuliko uwezo wake wa kustawi. Sisi tutaitengeneza irudi upya na iwe ya thamani kuliko kawaida. Inawezekana una mahusiano, hujui kama ni mchumba, tapeli au ni mtu amekuja kuvurugia maisha yako. Tutakusaidia na atanyoka na ataweza kuendana na wewe. Au inawezekana una maumivu ya mapenzi mpaka unatamani kunywa sumu, mpaka unatamani muda mwingine kujinyonga. Sisi tunasema kabla ya kufanya hayo yote, tutafute sisi, hakika hautofanya hivyo. Lakini pia inawezekana umepotezana na ex wako miaka mingi, 20, 10, 5, 2, 1, miezi, tutakusaidia mtarudiana, kwa sababu kurudiana ni jambo la heri. Maisha yako, usikubali kukosa kitu unachokihitaji hapa duniani. Una haki na una mamlaka ya kufanya hivyo. Asante sana. Naitwa Apostle. We love you. Be a shining star. Thank you for watching.